Akasema al-imamu ra'in, kiongozi mkuu kabisa, yule ambaye ndiye top katika nchi. Ra'in ni mchungaji. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na siku ya mwisho lazima apandishwe kizimbani, aulizwe vile alivyoongoza, aulizwe vile alivyotawala, aulizwe vile alivyoweza kutekeleza wajibu na majukumu yake, aulizwe vile ambavyo alivyoweza kuchunga. Kisha akasema warajulu ra'in fi ahlihi, na baba wa familia ni mchunga. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula.
Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma عنوانها يقول: الإمارة ندامة يوم القيامة. Anwani ya khutba yetu ya leo ni khutba yenye maana kubwa kabisa. Ni khutba iliyojaliwa na Allah kulenga hasa shabaha. Ni khutba muhimu mno. Ni khutba ambayo anwani yake inasema al-imara nadama yawm al-qiyama. Uongozi ni majuto siku ya Qiyama. Uongozi ni majuto siku ya Qiyama. Naam, kulluna na'lam annahu ma baqiya min al-intikhabat al-kabirati libaladina illa usbu'an wahida. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, sote tunafahamu ya kuwa uchaguzi mkuu wa nchi yetu imebakisha takriban wiki moja. Ndani ya mwezi huu wa Oktoba, Jumapili ijayo tarehe 25 mwaka huu 2015, tunapita katika kipindi kigumu mno. Tokea tupate uhuru hatujawahi kupita katika kipindi kigumu kama hichi, chenye challenge mbalimbali na changamoto mbalimbali, kiasi ambacho wananchi 99.9% hamu yao, ghamu yao, mawazo yao, fikra zao zote zimeelekezwa juu ya uchaguzi huu mkuu, jambo ambalo mengi ya msingi hata ndani ya ibada tukufu katika dini yetu tukufu ya Uislamu tumezisahau. Na kutokana na tukio hili zito ambalo mimi binafsi ninamuomba Allah, nawe useme amin, Allah atupitishe salama salmin katika uchaguzi huu mkuu. Tathmini huonyesha nchi nyingi za Afrika na hata dunia kwa ujumla, chaguzi huwa huleta changamoto, na machafuko, na Allah ailinde Tanzania yetu na machafuko na nchi zote za dunia na za Waislamu kwa ujumla. Ikhwata lislami wal iman, leo hii nataka nikwambie ya kuwa wengi wetu tunaona uongozi ni fahari, wengi wetu tunaona uongozi ni kuvunja rekodi duniani kwamba fulani au fulani aliwahi kuwa mtu fulani. Lakini leo nataka nikwambie kupitia kwa kiongozi mmoja tu duniani aliyekamilika, asiyekuwa na doa wala dosari, raisi wa maraisi, imamu wa manabii na mitume, kiumbe pekee aliyekamilika, mtume wetu Muhammad. Nini anasema juu ya uongozi? Inna tabi'ata ibni Adam huwa hubbu riasati wal imara. Kawaida ya watoto wa Adam tulivyo, tunapenda uongozi, tunapenda ukubwa, tunapenda vyeo. Walhaqiqa innaha lanadama yauma alqiyama, na uhakika na ukweli ni huu, uongozi ni majuto ya hali ya juu, siku ya majuto, siku ya hisabu, siku ya Qiyama. Naam, al-imara mas'uliyya kabira amama al-kabir al-akbar Allah jalla fi ula. Uongozi ni masulia makubwa kabisa. Uongozi ni dhima nzito kabisa mbele ya wakubwa wa wakubwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Walau alimna hadhihi alhaqiqata jayidan lama saa ila alimarati ahadun, na lau tungelijua ya kuwa uongozi ni dhima kiasi gani, kiongozi namna gani atakavyokuwa ana hisabu nzito siku ya mwisho, sote tungeikimbia uongozi. Bal lafarra aljamiu minha kafirari alhumuri min alqaswara, tungeikimbia uongozi, tungekimbia madaraka kama vile punda anavyomkimbia simba. Ikhwata alislami wal iman, inna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallama qassama al-imarata wal mas'uliyata ila aqsam. Hakika ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masuliya, majukumu, uongozi ameugawanya katika vigawanyiko kama ifuatavyo. لقد روى الإمام البخاري برقم 893. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi nambari 893. Hadithi iliyogawa majukumu kwa watu wote, hadithi iliyothibitisha sote ni viongozi. Sema inategemea ukubwa wa majukumu na uzito wa dhima tulio nayo. Hadithi inasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga, nyote nyinyi ni viongozi, nyote nyinyi mna majukumu, na kila nyote nyinyi ni wachungaji, na kila mchungaji, kila mwenye uongozi, kila mwenye majukumu ni mwenye kuulizwa siku ya Qiyama juu ya kile na wale aliokuwa akiwaongoza. Sikiliza namna alivyowagawanya Namna alivyogawanya majukumu na alivyowagawanya watu katika majukumu. Akasema al-imamu ra'in, kiongozi mkuu kabisa, yule ambaye ndiye top katika nchi. Ra'in ni mchungaji. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na siku ya mwisho lazima apandishwe kizimbani, aulizwe vile alivyoongoza, aulizwe vile alivyotawala, aulizwe vile alivyoweza kutekeleza wajibu na majukumu yake, aulizwe vile ambavyo alivyoweza kuchunga. Kisha akasema warajulu ra'in fi ahlihi, na baba wa familia ni mchunga, ni kiongozi juu ya familia yake, juu ya kaya lake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, naye lazima siku hiyo ya mwisho apandishwe kizimbani, aulizwe namna alivyoongoza na kuchunga familia yake. Kisha akasema walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke na mama wa nyumba naye pia ni mchunga, naye pia ana majukumu, naye pia ni mchunga, na siku hiyo lazima aulizwe. Tena akasema walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mipaka ya mwanamke na mwanamke na mama wa nyumba na mke wa mtu ni mchunga juu ya nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na siku hiyo ataulizwa juu ya alivyoweza kuichunga chunga nyumba ya mume wake, usafi wa nyumba, mazingira ya nyumba, utakatifu wa nyumba, nyumba iwe na ibada, nyumba iwe na watu wenye kumhofu na kumnyenyekea na kumwabudia Allah. Na ataulizwa siku ya Qiyama juu ya vile alivyoweza kuchunga nyumba ya mume wake. Kisha akasema wal khadimu, na muhudumu, na house boy na house girl, naye pia ra'in fi mali sayyidihi, ni mchunga juu ya mali ya bwana wake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mwenye kuulizwa siku ya Qiyama juu ya vile alivyoweza kuchunga amana na majukumu na nyumba na mali za bwana wake, bimaana muajiri wake. Kisha rawi wa hadithi ambaye ni Abdullah ibn Umar akasema wahasibtu annahu qal, na nikadhani kwamba Mtume aliongeza tena mtu wa tano akasema warajulu ra'in fi mali abihi, na kijana na mwanaume na mtu yoyote yule ni mchunga juu ya mali za baba yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na siku hiyo lazima ulizwe juu ya vile alivyoweza kuhifadhi na kuchunga mali za baba yake. Mwisho akahitimisha akasema wa kullukum, na nyinyi nyote, ra'in, ni wachunga, wa mas'ulun, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyinyi nyote siku ya Qiyama lazima mpandishwe kizimbani, muulizwe juu ya vile mulivyovichunga.
Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, hadithi hii ni dalili tosha ya kuwa uongozi ni mtihani, na uongozi ni dhima, na uongozi ni majuto siku ya majuto, siku ya Qiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, النبي محمد صلى الله عليه وسلم حذر صاحبه أبا ذر الغفاري عن الإمارة. Alimtahadharisha sahaba wake mtukufu mtakatifu Abu Dharr al-Ghafari, ambaye jina lake kamili anaitwa Jundub ibn Junada. Alimuhusia, alimnasihi, alimpa wasia mzito, akamwambia usikubali kuwa kiongozi, na uongozi usiutafute maisha yako, kubaki peke yako ni salama kwako. Kesi zako peke yako zinaweza zikakusimamisha kizimbani, mahakama kuu ya Allah miaka na miaka, sembuse ikiwa utakubali kubeba majukumu ya kuongoza watu. Alimamu Muslim hadithi hii ameipokea kwa nambari 1425, anna sahabiya aljalila Aba Dharr al-Ghafari saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-imara. Aliwahi siku moja Abu Dharr akamwomba Mtume uongozi. Narudi pale pale, uongozi ni mtamu. Uongozi ni tabia ya kila mtoto wa Adam kupenda ukubwa, utawala, uongozi, hata wa kuongoza watu 5 hadi 10 unasikia raha. Abu Dharr akaomba akasema, ya Rasulallah, ala tastamiluni, kwa nini usinitumie? Nitume, nipe madaraka, nipe majukumu, nataka uongozi. Fadharaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biyadihi ala mankibihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuchukua mkono wake mtukufu mtakatifu akaupiga juu ya bega lake, ishara ya kumweka awe makini, amsikilize kwa makini. Kisha akamwambia, ya Aba Dharr, kijana wangu, sahaba wangu Abu Dharr, innaka dhaifun, hakika yako wewe ni mdhaifu, hakika yako wewe ni mnyonge, haupo strong, haupo ngangari. Anayetakiwa ni yule shupavu aliyekuwa imara, maumbile yako, hulka yako, ulivyoumbwa na Mola wako, wewe ni mdhaifu mno. Wa innaha amana, na uongozi ni amana kubwa sana mbele ya Allah. Wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama. Uongozi pamoja na una raha kubwa kabisa duniani, lakini akhera ni fedheha kubwa sana na ni majuto makubwa sana. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad kwa mwanafunzi wake sahaba wake Abu Dharr. Kisha akasema, illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha, isipokuwa kiongozi pekee asiyefedheheka siku ya mwisho, kiongozi pekee asiyejuta siku ya mwisho, atakayepeta, atakayekuwa katika duara ya viongozi wachache watakaofuzu siku ya mwisho, Chini ya mwenyekiti wao, kiongozi wao mkuu, Sayyidu Sadat wa Qaidul Qadat, Nabiyur Rahma, Nabiyuna Muhammad. Isipokuwa yule ambaye ataupokea uongozi kwa haki na atatekeleza haki zote zilizokuwa juu yake. Tathmini leo inaonyesha asilimia kubwa hatuupokei uongozi kwa haki, bali kwa batil, kwa kuroga, kwa kutoa rushwa, kwa kufanya hiki na kile, kafara mbalimbali, madhambi mbalimbali, mazito mbalimbali, katika kuliendea tu A to Z ni shirki na kufru katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani sasa anayeweza kuupokea kwa haki yake na akaitekeleza kwa haki iliyo juu yake? Ndugu zangu Waislamu, al-imaratu la tusal innama tu'ta. Leo nataka nikupe sera za Mtume Muhammad, na lazima uzikubali sera za Mtume Muhammad. Sio sera za mgombea fulani na fulani katika hao ambao leo hii wanasikilizwa na kufuatwa kwa wingi kabisa. Ni sera zilizokwenda shule, sera tukufu takatifu, hazina kasoro wala rongorongo. Sera za Mtume anasema uongozi hauombwi, uongozi unapewa. Alimamu al-Bukhari amepokea katika sahihi yake hadithi nambari 7149, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Abu Musa anasema siku moja mimi na watu wawili, bimaana wakiwa watatu, tuliingia kwa Bwana Mtume Muhammad. Tuliposalimia tukakaa kitako, wale wenzangu kumbe kila mmoja amekuja na lake. Wa kwanza akamwambia, ya Rasulullah, amirna, tupe uongozi, naomba madaraka, naomba jukumu. Na wa pili naye akasema, ya Rasulullah, nami vile vile nimekuja, nipe hata kawilaya. Sasa hivi tunamiliki sehemu kubwa sana Waislamu, utawala wako umefika mpaka Spain, mpaka wapi mpaka wapi, nipe hata kawilaya na mimi nijisikie ni mkuu wa sehemu fulani. Mtume akajibu akasema, inna la nuwalli hadha man saala wala man harasa alayhi. Hakika yetu sisi hatuna system, hatuna tabia ya kumpa uongozi yule ambaye anautafuta kwa hali na mali. Madama mmekuja mmefunga safari kwa hili, wenzenu wanakuja wanafunga safari kuniuliza halali na haramu, akhbari za pepo na za moto. Mmetoka mbali, mnataka uongozi na udenda unawatoka. Jueni ya kuwa system yangu mimi Mtume Muhammad simpi madaraka yule aliyeomba, bali yule ambaye bila yeye kujua, wazee wenye hikma na busara katika jamii wamekaa wakaona fulani atatufaa, na hata kwenda kumpa moyo. Lakini sio yule aliyekurupuka anakwenda mpaka anamsingizia Mola wake, Mungu ameniotesha hivi na vile. Wewe nani mtume wewe mpaka uoteshwe? Ruya al-anbiyai haqqun, ndoto za manabii pekee ndio ndoto za haki kabisa. Ndugu zangu, uongozi unapewa na uongozi hauombwi. Katika hadithi nyingine ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6722, Mtume anasema atakao utafuta kwa hali na mali na akaupata, Allah atamwachia peke yake mzigo wake peke yake. Allah hatompa msaada wa aina yoyote. Allah Sapoti kwa namna moja au nyingine, lake peke yake. Na ndio maana viongozi wengi leo wanaharibikiwa, hawana msaada wa mfalme wa wafalme. Leo hii nakupa hadithi za mtume wako Muhammad. Huna budi ya kuyasikia haya ninayokuambia, kwa sababu si mimi ninayeyasema, bali ni mtume wako Muhammad. Hata kama hadithi hizi zitakuja kugonga sehemu moja au nyingine kwa namna moja au nyingine, mimi sijaja hapa kumtetea fulani au kumponda fulani. Mimi nimekuja kukwambieni akhbari za mtume wenu Muhammad. Hadithi za mtume ni kama chloroquine. Piga mtu fulani, vumilia, aliyempiga ni Mtume Muhammad na sio mimi. Na ukikasirika umemkasirikia Mtume Muhammad na umepinga mafundisho yake sahihi, hadithi zake sahihi. Alimamu al-Bukhari amepokea hadithi hiyo niliyowatajia hivi punde kwa nambari 6722, hadithi Abdurrahman ibn Sumrah. Mtume alimuhusia, alimwambia, ya Abdurrahman, la tasal al-imara, usiombe uongozi, fa innaka in u'titaha min ghairi mas'ala u'inta 'alayha, hakika yako ukipewa uongozi, jina lako limependekezwa pasina wewe kulipendekeza, ujue msaada wa Allah utakuwa nawe daima na abada. Wa in u'titaha an mas'ala wukilta ilaiha, na ukiupata ukipewa, kwa sababu wewe ulitumia nguvu za ziada kuutafuta ili uupate, ujue hilo ni zigo lako, Allah atakuachia peke yako, hatakusaidia kwa lolote lile. Wa in halafta ala yaminin faraaita ghayraha khayran minha fa inna alladhi huwa khairun wakaffir an yaminik. Anamwambia hata kama uliwahi kuapa kiapo cha yamini ya kuwa nitautafuta uongozi kwa hali na mali, nina uchungu na watu wangu, nina kadha na kadha. Kipindi hichi ni kipindi ambacho si kila mnachoambiwa ni ya kweli. Kipindi hichi unaweza kuambiwa ukinichagua mimi, shirika la NUA badala ya kutoa maji katika mabomba yenu nitahakikisha shirika litatoa maziwa. Kifungua koki yako nyumbani tu, maziwa kabisa, safi kabisa, tena kutoka katika pepo ya Firdaus. Unaweza kuambiwa Temeke tutakuwekeeni daraja, hamtopata tabu kupishana na bodaboda na baiskeli. Mheshimiwa, Temeke daraja ya nini? Hatuna mto, na mto nitaleta, hakuna shida. Sasa Mtume anamwambia kama uliapa kiapo cha yamini ya kuwa lazima nigombee, lazima niutafute, Mtume anasema kisha ukaja kugundua wazo sahihi ni kuachana nalo, basi bora achana nalo, kisha toa kafara ya kifutio cha kufuta yamini yako. Na yamini hufutwa kwa mambo mawili, ama uwalishe maskini 10, au uwavishe, au ufunge siku 3 mfululizo kufuta kiapo chako cha yamini, kwamba nitafanya hivi na ninaapa yamini, kisha hukufanya, ili usamehewe, funga siku 3 mfululizo, au lisha maskini 10, au wavishe maskini 10. Ndugu zangu Waislamu, imamu mkubwa kabisa wa hadithi aliyeitwa Amirul Mu'minin katika fani ya hadithi, Ibn Hajar al-Asqalani, katika kitabu chake cha Fathul Bari mjalladi wa 13 ukurasa 133 anasema, man talaba al-qadaa wasta'ana alayhi bishufa'ai Ila nafsihi waman ukriha alayhi anzalahu Allahu alayhi malakan yusaddiduhu. Sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuomba kuwa kadhi, hakimu, jaji, kisha nafasi hiyo akaitafuta kwa shufaa, wasaidizi, waombezi, watetezi, watu kawatumia ili aweze kufikia daraja ile, yeye awe hakimu mkuu au jaji au mtu fulani katika mahakama fulani. Basi hatopata msaada hata chembe ya Mola wake, bali Allah atamwachia afanye kwa akili yake. Bimaana ataboronga kila siku. Asiyekuwa na baraka na msaada wa Allah, huyo amekula hasara. Ama yule ambaye amelazimishwa, amefatwa, unafaa kwa nafasi hii, sisi tunakutaka wewe, zinduka, uwezo unao. Mtume anasema huyo ndiye ambaye hakimu na jaji ambaye atakapokubali pale atakapopanda mahakamani kuhukumu kesi mbalimbali za watu, Allah atamletea malaika special kuliani kwake, atakuwa anamuongoza kuhukumu kesi zake vizuri. Allahu akbar! Na huu ndio Uislamu. Ikhwata lislami wal iman, al-imara masuliya kabira, uongozi ni dhima kubwa sana. Wa hisabu al-umarai wal-kubarai asirun yawma al-hisab, hisabu ya viongozi na wakubwa ni nzito sana siku ya Qiyama. Na hii leo nakupeni mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad katika Sahihu Jami' Tirmidhi, hadithi nambari 2353, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, inaeleza kuna watu maalum watatangulizwa peponi, waanze kula raha za pepo na warudishe miili yao na mashavu yao na tabu walizopata. Baada ya miaka 500 ndipo watu wengine maalumu ndio wataletwa peponi. Akina nani watakaoingizwa peponi kabla ya wenzao kwa miaka 500? Akina nani watakaofungiwa katika mahabusu maalum mpaka baada ya miaka 500 ndipo wapelekwe peponi na wao? Ili upate kujua hayo na mengine kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Nini anasema mtume wetu Muhammad? Anasema yadkhulu al-fuqara'u al-jannata qabla al-aghniyai bi 500 amin, wataingia maskini mafakiri peponi kabla ya matajiri kwa miaka 500. Na siku moja mbele ya Allah ni siku 1000. Ikiwa moja ni sawa na 1000, miaka 500 sawa na 1000 ngapi? Fanya hisabu hiyo pindi utakaporudi nyumbani kwako baada ya ibada ya Ijumaa. Wapi watakuwepo matajiri, viongozi, watawala wakubwa mbalimbali duniani, ewe mtume wa Allah? Akasema wa ashabu Jiddi mahbusuna, na wale watu wakubwa wakubwa wenye neema mbalimbali walizopewa na Allah duniani watafungiwa selo maalum, watawekwa mahbusu maalumu. Kwa nini? Juu ya wingi wa mambo walionayo. Kwa nini? Juu ya hisabu zao ni nzito. Kwa nini? Juu ya majukumu yao yalikuwa ni makubwa. Bila shaka baba anayeongoza mke, watoto wawili, watatu, watano, hesabu yake ni nzito kuliko mkuu wa wilaya anayeongoza wilaya yenye watu 500,000. Mkuu wa mkoa mwenye kuongoza watu yenye mkoa yenye watu milioni 5, mkuu wa nchi mwenye kuongoza watu zaidi ya milioni 40. Na hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu, duniani ni raha, akhera ni karaha, ni kusimama kwenda mbele. Sin na jim, suali unajibu, hakuna kujitetea. Ukileta longolongo, alyawma nakhtimu ala afwahihim, mdomo upigwa muhuri, watukallimuna aidihim, mkono utatoa ushahidi, wa tashhadu arjuluhum, miguu hutoa ushahidi, bima kanu yaksibun, juu ya yale ambayo waliokuwa wakiyatenda. Na hii sina maana ya kuwa Mtume anakusudia viongozi wote watakwenda motoni, la hasha. Wako viongozi ambao hisabu yao ni ndogo, pamoja na walikuwa na madaraka na majukumu mazito, lakini namna vile walivyokuwa wakiongoza kwa kumhofia Allah, kwa uadilifu, uaminifu, kwa sifa zote zile, amejitahidi kadri ya uwezo wake kumridhisha Mola wake katika kuwatumia waja wa Mola wake. Ndio maana kuna viongozi wanapeta siku ya Kiyama. Abubakar Siddiq, Mtume anamwambia katika watu 70,000 katika umma wangu watakaoingia peponi bila ya hisabu, wewe Abubakar utakuwa wa kwanza. Maana bila ya kuwa na uongozi na kiongozi mambo hayawezi kwenda. Lazima tuwe tuna kiongozi anayetuongoza katika mambo yote. Lakini kiongozi yule ni nani na ana sifa zipi, na je, ana wasifu ule wa kupona siku ya Kiyama mbele ya Mola wake? Ndugu zangu, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, kwa nini maskini watangulizi wa peponi kabla ya wakubwa na matajiri kwa muda wa miaka 500? Kesi zao ni nyepesi, hawakuwa na mambo mengi, lakini hawa wakubwa walikuwa na mambo mengi. Na nikisema mkubwa sikusudii mwenye madaraka tu, hata tajiri ana mambo mengi sana. Mali ile mabilioni matilioni, leo anapomwita mkaguzi wa mahesabu, anafanya ukaguzi wa mahesabu katika kampuni, huchukua miezi kukagua hesabu, herufi baada ya herufi, hisabu baada ya hisabu, matumizi baada ya matumizi, nukta baada ya nukta. Huyu anayeitwa mkaguzi wa mahesabu anafanya miezi kwenye kampuni. Hebu niambie, siku ya mwisho pindi mkaguzi wa mahisabu atakapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima tusimame sana pale Kiyama. Jua ipo kama maili moja. Ndugu yangu, unahojiwa na kuulizwa hali ya kuwa upo uchi wa nyama, hakuna cha nini wala nini, hakuna kitakachokusaidia isipokuwa hofu yako, ucha Mungu wako, uadilifu wako mbele ya Mola wako. Ndugu zangu Waislamu, khutba yangu naomba nihitimishe kwa kusema ya kuwa ndio maana Uislamu umetuhusia kuwaombea sana viongozi. Ndio maana mwanzo wa khutba yangu nikasema yawezekana khutba yangu kwa namna moja au nyingine sikufurahishe wewe au mwingine juu ya itikadi zako na mapenzi yako, lakini mimi ninajiamini kupita maelezo, kwa sababu leo hii ninakuletea mafundisho sahihi ya mtume wako Muhammad. Uislamu unasema kiongozi ni wa kuhurumiwa.
Uislamu unasema kiongozi ni wa kuombewa. Wangapi wanaowakumbuka kuombea viongozi? Jawabu, namwombea wa nini mimi? Ananisaidia nini mimi? Niko vile vile na njaa zangu, anajinufaisha peke yake na familia yake. Ndio maneno ya Watanzania. Lakini Uislamu unasema unapomwombea yeye akatengamaa, akateremkiwa na baraka za Allah, hii ina maana na wewe pia umepata nafuu. Akiharibikiwa tumeharibikiwa sote. Al-Imamu al-Jalilu al-Azimu Al-Fudail ibn Ayyad, imamu mkubwa katika maimamu wa Kiislamu anaitwa Al-Fudail ibn Ayyad, alikuwa akisema maneno ambayo yameandikwa katika vitabu vyote vya wanawachuoni wa Kiislamu. Anasema, lau kanat li da'wa saliha la saraftuha ila al-imam, wa fi riwaya ma sayyartuha illa fil imam. Mimi mwana wa chuoni Al-Fudailu ibn Ayyad, lau ningelijua ya kuwa nina chansi ya dua moja tu ambayo Allah nitakapomwomba atanikubalia, basi nafasi ile nisingelitumia kujiombea mwenyewe, ningelimwombea kiongozi wetu anayetutawala katika nchi yetu. Kwa nini? Akaulizwa, kaifa dhalika ya aba Ali, kivipi ewe baba wa Ali? Chansi moja ya kwako, badala kujiombea weye, wazee wako, watoto wako, familia yako, unamwombea kiongozi. Akasema, mata sayyartuha fi nafsi lam tujawizuni, dua hiyo hata nifanyeje kujiombea mimi mwenyewe haiwezi kunivusha kutoka pahala fulani kunipeleka pahala pengine, na kama itaninufaisha, lau jaaltuha linafsi lam tujawizuni, basi ingeliishia tu ikawa ya kwangu na nafsi yangu, nimenufaisha mtu mmoja tu. Walau jaaltuha lahu kana salahu limami salahu ibadi walbilad. Na lau kama nitasema nimuombee yeye, kisha Allah akapokea dua yangu, akamtia nguvu, akambariki, akampa uwepesi, ndiyo nchi imepata kutengenezekewa na watu pia wamepata kutengenezekewa. Unapomlaani kiongozi alafu zikamshukia kweli, basi sote sisi tunalaanika. Dereva wa basi anapokufa, presha imempata, hali ya kuwa yuko spidi 120 barabarani, amekamata steering yake, ujue kufa kwake hali ya kuwa yupo anaongoza gari lenu lile, halitokula kwake, gari itapinduka na mtakufa wote. Maneno haya asije mtu akasema shekhe anajipendekeza. Sijipendekezi kwa mtu yoyote, bali najipendekeza kwa Mola wangu kwa kutoa mafundisho sahihi ya dini yangu kadri ya vile alivyonijalia Mola wangu, sitosita kwa kuhofia fulani na fulani watasema nini. Huyu ni mwana wa chuoni anasema, dua yangu kama na chansi moja basi nitamwombea kiongozi, akifanikiwa nitafanikiwa mimi na watu wote na nchi kwa ujumla. Hamjawahi kuona nchi mbalimbali zinaharibikiwa kwa sababu tu mtu mmoja ameamua kuwa mwehu? Anapoharibu yeye, nchi nzima inaharibikiwa. Alimamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa akisema na yeye, wa inni la ad'u lahu ay al-imam بالتسديد والتوفيق في الليل والنهار والتأييد وأرى ذلك واجبا علي. Imamu Ahmad ibn Hanbal ni katika maimamu wanne, maimamu wakubwa kabisa.
Imamu Ahli Sunna wal Jamaa anasema, jama, mimi Imamu Ahmad nataka nikupeni siri leo. Dua zangu za mchana na usiku, za dhahiri na za siri, huwa namwombea sana huyu mtawala wetu, kiongozi wetu aliyopo madarakani, hata kama sikubaliani naye yote anayoyafanya. Namwombea Allah amjalie shabaha yake ilenge, ampe taufiki, amuunge mkono. Tena nahisi Imamu Ahmad huyo kufanya hivyo ni wajibu kwangu. Hii maana yangu, uongozi ni majuto na ni dhima, na viongozi ndugu zangu ni kinyume na tunavyodhani, si fahari bali ni huruma. Tuna haki ya kumhurumia mtu ambaye ameipeleka jina lake kwenda kuomba uongozi, kwamba huyu Mwenyezi Mungu wa kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu amsaidie. Ndugu zangu, ma a'jabani sha'bun ma a'jabani sha'bu Oman. Hakuna wananchi mimi binafsi ambao waliwahi kunishangaza kama walivyonishangaza wananchi wa Omani. Lamma maridha sultanuhum as-sultanu Qabus, as'alu Allah an yujammilahu bil afiya wassalama huwa wa jami'a umara'i almuslimin. Wananchi wa Omani mwaka huu mfalme wao Qabus aliwatoweka takriban miezi kadhaa, alikwenda nchi za Ulaya kwa ajili ya matibabu. Miezi kadhaa alipotea. Nchi nzima, watoto kwa wakubwa, wake kwa waume, walikuwa hawana raha na furaha, na siku zote walikuwa wakimwombea kiongozi wao yule, Allah ampe afya njema. Hata baadhi ya marafiki zangu na wapenzi wangu waliopo katika nchi hiyo wakinishirikisha hata mimi, shekhe, tunakuomba dua, mfalme wetu hali yake sio nzuri, muombee dua. Wamejua mafundisho ya Mtume Muhammad. Ukifa leo wewe peke yako na kifa kiongozi tofauti. Wanasiasa wanakwambia kipindi hiki akifa mgombea mmoja katika hawa wagombea wanaogombea urais, akifa uchaguzi umeahirishwa, nchi imekula hasara, itapangwa tena, matilioni mabilioni itatafutwa kujiandaa upya. Hii ina maana kwamba hawa watu wanastahiki kuhurumiwa na kuombewa dua. Sisi kiongozi wetu Jakaya Kikwete aliwahi kuumwa akapelekwa nchi za nje. Baadhi yetu tulipiga makelele, kwa nini asitibiwe Muhimbili? Oh, hivi na vile. Tena wengine Waislamu, tena huyo wanamsema ni Muislamu mwenzao pia. Sasa ikiwa nchi za Kiarabu falme zenyewe zikipata problem, wanaacha hospitali zao za nyumbani za kimataifa, wanakwenda mbele zaidi ambapo pana maendeleo zaidi. Hakuna ubaya kiongozi kwenda kutibiwa popote pale, madama yeye ndio kichwa cha ile nchi husika, na kutokana na anavyoumwa bado hakuna madaktari wenye fani ya kuweza kumtibia. Waislamu, haya ninayosema mtaniambia natafuta kujipendekeza kwa Rais Kikwete. Rais kabakisha wiki mbili tukuondoka. Sijipendekezi kwake, sihitaji chochote kutoka kwake, naongea haki, naongea kwa mujibu wa wanawachuoni wa Kiislamu. Dhana mbaya muache. Kama una aya na hadithi iliyosema asiombewe kiongozi, uniletee. Lakini kama utatumia akili zako na upinzani wako na mambo yako ya kunipinga mimi, hilo litabakia kuwa la kwako. Pointi yangu, viongozi wana haki ya kuhurumiwa na kuombewa dua. Akifanikiwa tumefanikiwa, ukimlaani laana itaenea kwa watu wote. Sasa kazi kwako. Sawa na mzazi akimlaani mwanae, Mungu akulaani, akiwa kipofu akapata tatizo lolote, baba wewe uliomlaani mzigo wako utampeleka chooni kumwogesha kila kitu, mzigo ushakuwa nao nyumbani. Haifai ndugu zangu kutoa laana, na hii haina maana ya kuwa hata kiongozi akiwa na weakness na matatizo tumlaani. Hapana, sisi tumlaani tusimlaani, kesi yeye hatoepuka siku ya mwisho.
Lazima asimamishwe, aulizwe na yule aliyemuumba. Sasa sisi kwa maslahi yetu huwa tuwaombee hawa watu wanaotuongoza, kwa sababu wanastahiki hasa kuhurumiwa, na sio viongozi wa kisiasa tu. Hata mie imamu wa msikiti wenu mna haki ya kuniombea na dhima kubwa katika kuwafikishia na kuongoza. Hata mashehe zetu wa mataasisi na jumuiya mbalimbali tuna haki ya kuwahurumia. Ndugu zangu, leo hii nataka nikwambie ya kuwa na khutba yangu ndipo nitakapomalizia. Nataka nikwambie ya kuwa na khutba yangu hapo ndipo itakapomalizikia. Kuna hali moja katika Qur'ani tukufu. Hali hiyo ndio hali pekee iliyoruhusu mtu kujitokeza wazi wazi na kuusaka na kuutafuta uongozi. Hali moja. Hali ipi? Mazingira yapi? Vigezo vipi? Na njia ipi pekee ambayo Uislamu pamoja na unasema usiutafute, usiuombe, acha watu wenyewe wakujie wakwambie tunakutaka, tunakupenda, tangulia, tuko nyuma yako. Lakini kuna hali moja inasema jitokeze wazi, kasema ninautaka, ikiwa imebidi. Hali ipi? Mazingira yapi? Hayo na mengine yote, mimi na wewe tumwombe Allah Ijumaa ijayo atuwafikishe ili tuweze kujua hali hiyo, mazingira hiyo, lakini mengi na mengi. Na ni yupi kiongozi hasa anayetufaa kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah, mpaka Ijumaa ijayo Allah akipenda. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma walli alayna khiyarana wa la tuwalli alayna shirarana. Allahumma innana nas'aluka al-amna fil balad wal islaha fil walad. Allahumma arhamna fa anta bina rahimu wa la tu'adhibna fa anta alayna qadiru waltuf bina fima jarat bihi al-maqadiru innaka ala kulli shay'in qadir. Yassir lana kulla asir, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك ومصطفاك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد.